Nilidhani tutakaa pamoja milele. Tulikuwa tumejipanga kwa kila kitu, maisha yetu ya baadaye, nyumba yetu, hata majina ya watoto wetu. Nilikuwa tayari kusema nakubali, kusimama madhabahuni na kumuita mke wangu, lakini ghafla alibadilisha kila kitu. Siku moja jioni, bila ishara yoyote, aliniambia harusi yetu haiwezi kufanyika. Mwanzo nilidhani ni mzaha, lakini nilipoangalia machoni pake nilijua alimaanisha. Nilipomuuliza kwa nini, hakusema kuwa hanipendi tena. Alisema tu, familia yangu haikupendi. Hivyo ndivyo dunia yangu ilivyoporomoka. Nilikaa kwa siku kadhaa bila kuamini kilichotokea. Unawezaje kutoka kupanga maisha na mtu hadi ghafla kuwa mgeni kwake? Nilijiuliza, sikutosha, sikumpenda vya kutosha, amewezaje kuacha wao waamue hatima yetu? Unyogovu ulinikumba vibaya. Sikuweza kula, sikuweza kulala. Niliwaepuka marafiki kwa sababu sikuwa tayari kusikia, utampata mtu bora zaidi. Kwa sababu wakati huo sikutaka mtu mwingine, nilimtaka yeye. Ameondoka, lakini mimi bado nipo. Nilitumia muda mwingi nikiuliza, je kama ningefanya kitu tofauti? Je, kama ningepambana zaidi? Lakini kisha nikagundua, yote hayo hayakuwa na maana, kwa sababu mwishowe alifanya uamuzi, na uamuzi wake haukuwa mimi. Ukweli huo uliuma, lakini kadiri nilivyoendelea kuufikiria ndivyo ulivyonipa uhuru, kwa sababu mtu anayekupenda kweli atakupigania, sio kutafuta visingizio vya kukuacha. Nilitaka kusahau uchungu huu, nilijaribu kujishughulisha, kujifanya sijali, lakini haijalishi nilivyofanya, huzuni iliendelea kuniandama. Kisha siku moja niliamua kuacha kukimbia. Nilikaa na uchungu wangu, nilijiruhusu kuhisi kila kitu, na kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa, nilihisi kitu cha kweli. Ikiwa unapitia hali kama hii, nataka ujue, ni sawa kuumia. Ni sawa kuwa na hasira, ni sawa kujihisi msalitiwa, lakini usikubali hisia hizo zikufanye mtumwa. Zihisi, lakini usiruhusu zikufanye kuwa mfungwa. Kwa miaka mingi, nilikuwa nikiishi na picha ya maisha yetu pamoja. Kwa hiyo aliponiacha, nilihisi kama nimepoteza kila kitu. Lakini kisha nikajiuliza, mimi ni nani bila yeye? Kwa muda, sikujua jibu. Kwa hiyo, nilianza na mambo madogo. Nilirudia mambo niliyopenda kufanya zamani. Nilianza kukutana tena na marafiki. Nilikwenda kwenye safari nilizopanga kwa fungate yetu, lakini safari hii peke yangu. Na kidogo kidogo, nilianza kujikumbusha mimi ni nani kabla hajavunja moyo wangu. Mimi ni mtu mwenye ndoto, mtu mwenye malengo, mtu anayestahili upendo wa kweli usio na masharti. Nikitazama nyuma sasa, ninaelewa kuwa si kila mtu anayeingia kwenye maisha yetu anapaswa kukaa milele. Wengine huja kutufundisha, kutujaribu au kutuandaa kwa kitu bora zaidi. Nilidhani yeye ndiye atakuwa wangu wa milele, lakini sasa naona alikuwa tu sehemu ya safari yangu, na hilo ni sawa, kwa sababu hadithi yangu bado haijaisha. Ikiwa unapitia maumivu ya moyo sasa, ikiwa mtu uliyempenda amekuacha, nataka ujue utakuwa sawa. Sio leo, labda sio kesho, lakini siku moja utaamka na uchungu hautakuwa jambo la kwanza unalohisi. Utatabasamu tena, utaamini tena, na siku moja utampata mtu atakayekuchagua bila mashaka yoyote. Mpaka siku hiyo ifike, jitunze, jipende, kwa sababu mtu anayekustahili kweli hatatafuta visingizio vya kukuacha. Kama video hii imekugusa, niambie kwenye maoni. Na kama uko tayari kuanza safari yako ya uponyaji, jisajili kwenye chaneli hii.